Safari iliyotutoa tulipotoka mpaka kufikia siku ya leo haikuwa rahisi kabisa. Ilikuwa ni vikao, nenda rudi, nenda rudi, niongezee hichi, niongezee hichi, toa hichi, siwezi kutoa hichi, napokea hichi. Lakini mwisho wa siku leo hii tunatembea vifua mbele kama kampuni nambari 1 Tanzania kwenye michezo ya kubashiri, na tunaongozana na wenzetu wana Simba ambao ndo club nambari 1 Tanzania. CEO amezungumza vitu vizuri sana, lakini na mimi naomba niseme kwa uchache wake ni kwa nini tuliamua kwenda na Simba. Simba imekuwa inaonyesha mfano mzuri sana kwenye michezo hapa Tanzania. Simba imekuwa ni football club ambayo kwa miaka mingi back and forth for the past 4 years wanakuwa wanashinda ligi. Hiyo pia ilitupa chachu ya kuweza kuona kwamba wako so consistent katika kufanya michezo na pia katika kuweza kukuza brand ya Tanzania. Simba walipopata nafasi ya kuwa wanacheza nje, waliamua kuitangaza nchi yetu. Huu ni uzalendo wa hali ya juu, na sisi kama M-Bet, kwa sababu ni kampuni ambayo imetoka Tanzania, tunapenda kuongozana na watu ambao wanajali Tanzania. Kampeni iliyopo sasa hivi hata Tanzania ni kuweza kuitangaza nchi yetu, na tunaamini kabisa kama M-Bet tukipartner na Simba tunapata nafasi ya kuweza kujitangaza kama M-Bet, lakini pia kuitangaza nchi yetu. Kingine pia Simba ni timu ambayo inacheza michezo mingi nje na M-Bet pekee haipo hapa Tanzania. Kwa hiyo ukichukua Simba na M-Bet inakuwa ni kama unatumia jiwe moja kupata thamani yako kwenye kila nchi ambayo sisi pia tuna representations. Tuna representation Congo, tuna representation Uganda, Zambia, kote huko. Kwa hiyo Simba ikiwa ni brand kubwa, ikiwa inaenda kucheza mechi za kimataifa, inaendelea pia kututangaza sisi. Well, nisongee maneno mengi kwa sababu kila mtu anasubiri, bwana, hela ziko wapi? Ni shilingi ngapi? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Sijaweza kuziweka akilini kwa sababu ni hela nyingi sana. Mimi mwenyewe kuzishika sijawahi kuzishika, lakini Simba inaenda kuzikamata hizi hela. Kwa mwaka wa kwanza Simba itapokea bilioni 4 milioni 670. Kwa mwaka wa pili Simba itapokea bilioni 4 milioni 925. Kwa mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 milioni 205 na laki 5. Kwa mwaka wa nne Simba itapokea bilioni 5 milioni 514 na elfu 50. Kwa mwaka wa tano itakuwa inapokea bilioni 5 milioni 853 laki 455. Kwa ujumla wake Simba kwa miaka yote mitano itakuwa inapokea bilioni 26 laki moja ngoja niseme vizuri, ni bilioni 26 milioni 168 na elfu 5. Hiyo ndio thamani ya mkataba wa M-Bet na Simba kwa miaka yote mitano. Na kama CEO alivyosema kwamba kuna incentives nyingi sana ambazo Simba atakuwa anapokea kutoka M-Bet. Kuna mambo mengi ambayo tunashirikiana na Simba kuanzia Simba Day ambayo ni tarehe 8. Tunatoka hapo tuna zile annual general meetings, kuna awards ambazo tutakuwa tunashirikiana nao, na hii yote ni kwa entice wachezaji wetu waweze kucheza, kwa sababu sisi kama M-Bet tunawasupport wao, na tukiona wao wanashinda ni faraja kwetu. Kwa kumalizia niseme tu kama Ahmed alivyosema, Simba is the biggest sporting club in Tanzania, no doubt about that. Simba is among the top 10 clubs in Africa, no doubt about that. Why not partner na Simba? Why not partner na mtu ambaye unajua kabisa anakupeleka na wewe mbali? Kwa hiyo mnavyo fly, we fly together. Na hii ndege yetu sisi na Simba tumeitake off kuanzia leo, na umma utambue kabisa kwamba we are here to stay. Hiyo ni miaka mitano, lakini baada ya miaka mitano we will be here.